Kila mtu ana deni la kurudisha kwa umma, na mimi nimepata bahati ya kuwa kiongozi katika umri mdogo, na nimejifunza na kahistoria fulani nimejifunza, nimeonaona vitu kule na nini, nimekaa na wazee hapa na pale. Kwa nimesema badala usubiri uje kuwa mzee, sijui mimi wala sina mipango hiyo ya kuwa mzee, umefahamu? Napenda tu yale ambayo nimejifunza nikwambieni, wala sina mpango wa kuandika kitabu. By the way, napenda tuelewane hivyo. Kwa yale nayajua nitakuwa na share. Yale ambayo nimeyafahamu, kwa mfano kwenye dhamana zangu zote kabla ya kuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yale nitakuwa nayafafanua kila tutakavyo tukiendelea na kipindi chetu. Tutakuwa nafafanua kama kuchukulia kama visa mafunzo au ya visa mafunzo vinaita. Nitakuwa naelezea jambo fulani, nitalinganisha na uzoefu wangu wa kiongozi katika dhamana fulani nilopewa. Yako maeneo mawili tu ambayo sitayazungumza kwa kina sasa hivi. Kwa mfano katika dhamana niliyokuwepo kuna mambo nimehudumu katika awamu ya 4, nilipewa dhamana kule. Yako mambo sitayazungumza sasa hivi kabisa, hata watu wanichokonoe vipi sitasema, kwa sababu na ni sitasema kwa sababu tu za kimkakati, for very strategic reasons sitazisema, na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania mpaka hapo baadaye muda utakapowasili. Mengine yote nimehudumu katika serikali katika awamu hii ama kipindi kile cha 4 yale ya kawaida, ama awamu ya 5 katika dhamana ya kwenye tawala za mikoa na serikali za mtaa kama mkuu wa wilaya. Hayo yote nitayafafanua, labda isipokuwa yale yanayohusu kwa kina masuala ya kiulinzi na kiusalama, hayo pia sitagusa sasa. Lakini mengine ya kiuzoefu ya kimaendeleo na namna ambavyo nimejifunza kwa wananchi, hiyo nitatumia kama mifano ya kujifunza na kushare uzoefu wangu wa kiuongozi. Alafu tukija kwenye dhamana yangu ya Chama cha Mapinduzi, machache sana nitasema. Ni vizuri ikafahamika hivyo. Sitazungumza sana kuhusu dhamana na ya wakati nikiwa katika sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nitasema machache mno, na nitasema kwa sababu moja tu kubwa. Yako mambo mengi sana makubwa na mazito niliyafahamu kwa nafasi yangu, hayo sitayasema, na kama nitayasema, nitayasema baada ya miaka 10 kutoka leo. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, kama utakuwepo mwaka 2031 nadhani nitazungumza uzoefu wangu kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama na kama kiongozi. Na ni kwa sababu tu ukiwa umeijua taarifa fulani kwenye umeijua taarifa hiyo kwa sababu ya dhamana yako uliyokuwa nayo kwenye taasisi mbalimbali, huwa hutakiwi kuzungumza mambo hayo ukishatoka. Lakini unaweza kuzungumza mambo ya kawaida. Ya kawaida yale nitazungumza, lakini kuna yale mambo deep deep yale mpaka miaka 10, Mungu akipenda, panapo majaliwa 2031 32 hivi nitasimulia hivi hivi kwenye shule ya uongozi, hivi hivi kwenye shule ya uongozi nitakwambieni wakati huo utakapofika. Sasa ninasema hivi nikifafanua kwa mtindo huo, lakini mengine nitazungumza hapa. Sasa wiki iliyopita mpaka leo watu wengi wameonesha kama vile watu wachache wameonyesha kama vile wamekasirika hivi nilipozungumza kuhusu political economy, alafu nikafafanua kuhusu masuala ya siasa na namna siasa isipoangaliwa vizuri inaweza ikaathiri mwenendo wetu wa kiuchumi na matokeo ya kiuchumi. Na nikatoa mifano very specific, nikatoa mifano kwa umakini, umasusi mkubwa kule Angola kwenye kile kikundi kinaitwa Futungo, pamoja na kule Kongo kwenye kitu kinaitwa parallel state. Wengine wanaita parallel state, yani serikali sambamba. Unajua, ndio nikatumia mimi lugha rahisi, serikali inapigwa kopi, halafu ile serikali halisi inakuwa ina wanasesere tu, ile ya nyuma yake ndio inaamua kila kitu. Nikatoa rai, sisi hapa tuwe macho, hilo lisije kutokea. Nikaelezea serikali na nikaelezea Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama. Sasa mtu mwingine anakuja ananishambulia, wewe nini bwana, kwa nini umezungumza jambo hilo? Ha, ha, we, e, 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 e. Tafadhali bwana, tafadhali sana, tafadhali sana, tunapeana maarifa hapa, tunaambiana yalokuwepo huko ulimwenguni yanatokea. Nikasema wako wahuni wa dunia. Hakuna mtu anajua kuna wahuni wa dunia, hakuna. Tukasema kuna wahuni wa Afrika, hakuna mtu anajua wahuni wa Afrika, hakuna wahuni wa Afrika, hakuna. Tukasema kuna wahuni hapa Tanzania, wamekuwepo wahuni hapa. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja.
Labda ufahamu, hichi ni kitu cha kawaida nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2011, baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 2005 mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea. Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka asilimia 61, asilimia 20 tofauti. Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Katika tathmini kubwa kabisa zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011. Ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sasa humo ndani yalielezwa mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa akija mtu akasema kwa nini unasema vitu hivi? Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike, kijitenge na watu wabaya. Kitabu cha Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama. Waraka wa chama unasema hivi. Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu. Sisi hatutakiwi kukubali. Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu. Mwenyekiti wetu wa CCM sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Zanzibar Mzee Ali Mohamed Shein alikuwepo. Katibu mkuu wetu wa chama kipindi kile alikuwa ofisa wa chama alikuwepo. Umenielewa? Na watu wengi tu walikuwepo, wastaafu wetu walikuwepo. Kwa hiyo wanafahamu haya mambo. Kwa ninapotoa indhari kwamba tuwe macho, wahuni wasije wakaja kujaribu kutupoka nchi yetu na chama chetu. Tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho. Wahuni huwa wakipoka nchi na wakipoka taasisi za kisiasa, huwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao wenyewe ndani ya nchi na maslahi ya waliowatuma nje ya nchi. Sasa mimi kama raia mwenzako ambaye ninasoma soma haya mavitu na kuyachambua chambua na kuyaleta kwako,